So baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye kama msanii unajiona wapi?
So miaka 2, miaka 2 ni mbali sana. Hivi tu karibuni mimi nitakuwa mbali sana. Sitaki tu, mimi sio mtu wa kujibrandi sana, lakini naelewa kazi zangu na najua ni kipi nafanya.
Unaweza kuambiaje wasanii wa kambi ambao bado hawajajipata pata kaa nyinyi ambao mshakuwa na label fulani hivi? So unaweza kuambia neno gani ili kuwapea motivation pia waendelee na kazi zako wasivunjike moyo?
Unajua kwenye mziki wakisema ati mtu anakutukana unaamua kukasirika, mimi naacha, hutofika. Yaani tu wazidi tu kupambana, hata mtu akutukane aje, ikuwe kama anakushawishi, anakuambia tu uwezi, usikie nguvu na huyu jamaa, yani kiroho anakuambia ati unaweza. Yeah.
4 times 1 is 4, 1 time is 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so I'm 4 to 1 DB in KRC, Cape Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview na Masani, kuna miambo wawili hapo kwa poa, kile introduce solo, ndo mambo bambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa poa kabisa.
Wow, so labda unakwambia audience pale tu jina yako official na jina ya kazi ni gani ili audience waweze kufahamu kwa ufasaha zaidi.
Ya, mimi naitwa Em Guiji, boy kutoka DWC Music.
Labda kuna jina official, hiyo ni jina ya kazi ama official?
Ndio hiyo hiyo natumia tu.
Basi huku pia.
Yeah. Kwa majina mimi naitwa Ayamsy! Kid, lakini kwa majina kweli mimi naitwa Hussein.
Unakubali sana. So labda niulize swali moja kwako bro. Kitu gani kilikushawishi sana wewe ama leo tuko hapa tunafanya nini?
Leo tuko hapa kwa sababu ya interview ya ngoma yetu. Ngoma yetu kale ambayo inaitwa Changara.
Hii side labda niulize swali moja kwako bro. Ungeweza kutuambia pale, kuambia audience pale leo ili kufahamu zaidi. Kitu gani unashawishi nacho kwanza sana hapa kama tofauti na music? Alafu kitu cha pili ni challenge ambazo unapitia sana wewe kupitia kazi hapo unafanya.
Kitu ambacho mimi najishughulisha nacho sana hapa kambi ni muziki tu. Mimi sina kazi nyingine tofauti na muziki. Na umesema swali la pili ni aje?
Challenge.
Challenge, kila kazi na challenge zake. Yeah. Watu wajue hivyo tu, kila kazi na challenge zake. Huwezi fanya kazi alafu ukose challenge.
Wow. So labda unaweza kutumention tu challenge mbili ambazo umepitia sana ambazo huwezi kusahau, unasema kupitia challenge nimejifunza kitu fulani kupitia challenge.
Challenge zipo kama za kwa sisi waimbaji masauti nini, sio kila msanii, kuna sauti ingine wasanii hawawezi kuimba. Yeah, hiyo ni challenge mojawapo ya basi wasanii tunapitia.
So upande wako tumejua challenge, this side nataka nijue achievement ama mafanikio gani umepata kupitia kazi ya muziki.
Faida.
Mafanikio yoyote tumekupata.
Muziki bado sijapata faida yoyote. Bado tunazidi tu kupambana.
Wow.
Yeah.
Mimi ni mmoja, nitasema mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa sijawajua sana, lakini baada ya kuingia pale YouTube nikuta kazi zenu ambayo ni amazing zaidi, so nikasema acha niwatafute vijana tuwapige nao story mbili tatu ili kujua kitu gani kiliwashawishi sana kuanza muziki kama kwa sababu pale YouTube nikuta muziki wenu mmoja hapo inaitwa Kiangara. So labda kutuambia tu idea ilitoka wapi na mbona ikawa Kiangara sio title nyingine?
Unajua sisi ni Wabembe, japokuwa tunaishi huku kimbizini. Ilibidi kwanza tufanye kitu ya nyumbani. Tuliamua kwanza tuachane na Afrobeat, tujaribu kwanza kitu ya nyumbani kibembe sana. Ndio.
Oh, so labda unaweza kutuambia tu ni idea gani, idea ilitoka wapi kipindi mnaanza muziki, kwa sababu sasa utuambie kwanza Kiangara na maisha nini, afu sasa utuambie idea ilianzaje hadi mwanzo kuambua iwe Kiangara isiwe title nyingine.
Kiangara kwa vile mimi naelewa ni kitu chenye kinang'aa. Yeah. Lakini kwa mwanamke sio Wabembe watu tunatumia changara, yani kama mwanamke mzuri unaweza ukamuita changara.
Okay.
Na hii idea tuseme idea ilikuja, tulisikia biti tukaipenda sisi wote na Em Guiji. Maana sisi wote tuko kwa lebo moja. Tukaamua tufanye kitu. Ya, tulifanya kitu na tukakipenda, lebo nayo wakaipenda, wakaamua kutusupport.
Pale sana. So bado rudi kwa Em Guiji mwenyewe, so unaweza kutuambia ni kitu gani kinawafanya kwa different na wasanii wengine wa kambi hapa?
Usanii unatakiwa kuwa hivyo tu. Kuna level ukifikia unatakiwa uwe tofauti na wasanii wenzako. Hiyo ni kawaida, hata tunaona kwa wasanii wakubwa inafanyika hivyo. Kuna vitu inabidi uachane navyo na uanze kufuatana na mambo mengine ili kujipromote wewe mwenyewe na kuzidi kuimba.
Labda ningekuuliza sasa wewe mwenyewe sasa ni kitu gani ambacho unacho unique ambacho wasanii wengine hawana kabisa?
Ya hakipo, hakiwezi kukosa, Lakini mimi sitaki ukiongelea cause tunajuana hapa bana, sije kuongea kitu alafu kesho nikaja kuharibu.
So baada ya miaka 2, miaka 5 baadaye kama msanii unajiona wapi?
So miaka 2, miaka 2 ni mbali sana. Hivi tu karibuni mimi nitakuwa mbali sana. Sitaki tu, mimi sio mtu wa kujibrandi sana, lakini naelewa kazi zangu na najua ni kipi nafanya. So baada tu ya muda hapa mimi nitakuwa mbali sana. So miaka unaenda mbali sana bro.
So labda kuuliza swali moja, Em Guiji ni nani in professional way? So unataka tu jina moja ama neno moja ambayo ya kudescribe wewe wote kwa short.
Em Guiji ni mtu ambaye ana nina tuseme nina talent kubwa katika jambo fulani. Ni hivyo tu watu waelewe hivyo.
So watu wakisikia tu mtu ambaye ana talent katika jambo fulani, huyu ni Em Guiji mwenyewe.
Yeah. Lakini hilo jambo fulani sitaki kuliongelea.
Wow. So labda nauliza swali moja sasa ni out of this music ambayo umetoa siku hizi. So nauliza swali moja, nyinyi mkutana wapi na kitu gani kiliwafanya nyinyi pamoja? Kulikuwa na mtu aliwashawishi mfanye kazi pamoja ama ilikuwa tu ni nyinyi wenyewe kukutana kama mabest njiani kusema ah, sasa tukafanya hiki kitu ni poa zaidi?
Ah, cha kwanza sisi tunatokea kwenye lebo moja inaitwa DWC Music. Ya, tunatokea kwenye lebo moja. Na hata tulianza kufanya kazi hata kabla tujakuwa kwenye lebo moja. Japokuwa hazikufanikiwa kutoka, ila sasa ndio tumeanza sasa.
Unaweza kuambiaje wasanii wa kambi ambao bado hawajajipata pata kaa nyinyi ambao mshakuwa na label fulani hivi? So unaweza kuambia neno gani ili kuwapea motivation pia waendelee na kazi zako wasivunjike moyo?
Unajua kwenye mziki wakisema ati mtu anakutukana unaamua kukasirika, mimi naacha, hutofika. Yaani tu wazidi tu kupambana, hata mtu akutukane aje, ikuwe kama anakushawishi, anakuambia tu uwezi, usikie nguvu na huyu jamaa, yani kiroho anakuambia ati unaweza. Yeah.
Mbali sana. So Mr. Em Guiji, so unaweza kuambiaje audience pale mafans wanakubali sana kuhusu Kiangara ambayo inatoka? Unawaambia neno gani ili wakae tu na kusubiria ngoma hiyo?
Ah, jamani. Wimbo wetu wa Kiangara tayari kwa YouTube. So mi sina mengi ya kuongea. Ni watu tu waingie huko. Ni wimbo ambao umepostiwa kwa akaunti yangu ya Em Guiji. Utaingia tu YouTube, utakuta ngoma liko huko limetulia. Ngoma ni kali wazee. Ngoma ni kali sana. So siwezi kuambia watu sana. Ni wenyewe tu waingie huko wajisikilie wenyewe. Alafu waache comment zao. Watu wa subscribe vitu kama hizo, wa like, alafu wa comment something kwa sababu ya kutupa, yeah.
Wapea motivation pia. So labda audience kitu gani watapata kipi ambacho hawajawahi kupata kwenye muziki zingine za Pakami?
Kwanza sina uhakika kama hapa kambi umewahi kufanyika mziki kama mziki wa culture. Sina uhakika. Na kama ulifanyika labda ni huko nyuma. Na hiyo ni kitu fulani watu wengine watajifunza, kwa sababu msanii unatakiwa kugeuka, leo uko hapa, kesho uko pale. So round hii tumeamua kuja na culture.
Mtaki kuzoeleka, si ndio?
Ah, so hivyo uko mbali sasa. Kuzoeleka tunaweza kuzoeleka, lakini tulitaka tugeuke tu tuoneshe watu kuwa tuna uwezo wa kutoka hapa na kuingia hapa. Yeah.
So neno moja pia kwa audience ambao wanakubali nyinyi, unawaambia nini pia kwa wazidi kuwapa mkono, amini kuwaunga mkono katika kazi zenu?
Ma audience nawapenda sana sana tu ndugu zangu, nawapenda tu sana. So nawaomba pia mzidi tu kutusupport, maana vingi vizuri viko mbele. Ah, watazidi tu kupenda kila kazi yenye itakuja. Kama hii Kiangara, kizani wenyewe wanajisikilia na wanazidi tu kuenjoy.
Nakubali sana.
Yeah.
So tofauti na Kiangara bro, unaweza kutuambia tu ngoma gani ambayo inakuja hapa ama ni project nyingine gani inakuja mpya ambayo labda tunaweza kuisubiri kwa hamu sana zaidi ya Kiangara?
Project ni nyingi sana. Project ni nyingi sana. Mimi na Guiji tunazo nyingi na wasanii wa nje tunazo nyingi. Yaani watu tu wazidi tu kusubiri. Maana ukiangalia Kiangara, sisi hatukuwa na mpango wa kuiposti sasa. Tulikuwa tumetoa tu challenge. Watu tu wafanye challenge. But mashabiki venye walifanya kusikia ndo walituambia mposti kitu haraka. Hadi video tulikuwa tuna shoot. But tuliona tunaweza boesha mashabiki. Tukaamua kutoa kitu.
Wow.
Na hii inaaminisha wale watu wanasemaga ati hapa kambi hakunaga wasanii, wasanii wa kambi hawajui kuimba. Wasanii wapo, ila wao ndio hawataki tu kutusupport. So waendelee tu kutusupport na zaidi kufuatilia muziki. Kuna mengi mazuri yanakuja.
So kwa kumalizia, tunaweza kuambia nini audience ama ni support gani unaweza kuhitaji wewe kutoka kwa audience ambao wanakubali sana, support gani unaweza kuhitaji kutoka kwao?
Mimi nahitaji support ya yani ya kushare linki, kusubscribe Na hata unajua japokuwa lebo wanatusapoti, ila hata wao wanaweza kutuchangia, maana unaangalia video zetu zinakuwa ziko gharama chini sana. Unajua kwenye lebo utakuta kuna watu sita, si wewe mwenyewe tu ndo atagharamia gharamia, hapana, wale wengine wanahitajika kupushia. So unakuta mimi nahitaji kutoa kazi saa hii, mashabiki wanataka kazi, nakuta kwenye lebo ni jamaa mwingine ndo amepangiwa. So kama kuna mashabiki wanaweza kuwa tu na msaada, wanaweza kusaidia, haina shida.
Kubali sana. So kwa upande wako wewe ni support gani unaweza kuhitaji kwa audience ambao wanakubali sana?
Ma audience mimi naomba tu support. Ni support kama alivyosema ndugu yangu hapo. So kuna baadhi ya vitu inatukwamisha na kitu kingine ni uwezo. Uwezo ndio maana mnaona wasanii wengi tunaishia tu kwa audio, video huwa hazitoki mara nyingi. Watu wanahitaji kutuona na sisi pia tunakuwa na ile hamu ya kutaka kuonekana, lakini tunajikuta tu ni uwezo hatuna, basi tunaona basi fanye tu hivyo. So tungeomba tu support. Support ndio kitu kikubwa na ndio kitu kinaweza fanya sisi twende mbele zaidi. Ah, ni hivyo tu, wazidi tu kutusupport, watukubali. Licha kuwa matusi hayakosekani, lakini tunazoea sisi ni wasanii.
Wow.
Yeah.
So kumalizia kabisa mwisho pale, so kama audience ama fans ambao wanakubali wangetaka kujua social media accounts zenu, je, kama mnatumia ili wapate kwa ufasaha zaidi, so unaweza kuambia tu pale TikTok, kama ni TikTok, kama ni Instagram, kama ni Facebook, kama ni YouTube, unatumia jina gani huko ili kuwafuata kwa zaidi zaidi?
Yeah, mi niko na Instagram, niko na TikTok, niko na Facebook, niko na YouTube. Zote hizo tu natumia Em Guiji. Ndio jina ambalo natumia huko. Sina jina lingine tofauti na hilo.
So nyinyi wawili mnatumia social media account moja ama kila mtu akona yake?
Hapana, yeye iko na akaunti zake na mimi niko na akaunti zangu.
So unatumia Em Guiji kwa zote.
Yeah.
This side pia.
Mi platform zote natumia tu Ayamsy! Kid.
Ayamsy! Kid. Pale TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kama hivyo.
Yeah.
Oh, so nakubali sana. Thank you for time and I appreciate that. Kubali sana. Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.